Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Aina za kutoka kwa mimba changa. Kuna aina mbalimbali za upotevu wa mimba changa kama vile: moja, upotevu wa mimba changa hatarishi. Hii hutokea pale ambapo mwanamke anakuwa anatokwa na damu na kuna hali ya hatari kwa mama kupoteza ujauzito wake, lakini wakati huo mlango wa kizazi haujafunguka. Mbili, upotevu wa mimba changa ambao hauepukiki. Mama mjamzito hutokwa na damu na pia anakuwa na maumivu makali ya tumbo. Wakati huo hata mfuko wa kizazi unakuwa umefunguka kiasi kwamba uwezekano wa mimba changa kutoka huwa mkubwa sana. Nne, upotevu wa mimba changa usiokamilika, yaani baadhi ya nyamanyama toka kwa mtoto wako na sehemu ya kondo la nyuma la mfuko wa mimba vinatoka nje ya uke na baadhi vinabaki ndani. Hali hiyo asipopewa msaada yaweza kumpelekea hata kifo. Nne ni upotevu wa mimba changa uliokamilika. Ujauzito wote unatoka nje ya mwili, kila kitu kinatoka, ikiwa ni pamoja na mtoto, mfuko wa mimba, pasipo kusahau kondo la nyuma. Tano ni upotevu wa mimba ulionusurika. Aina hii inahusisha kifo cha kiini cha mimba. Wakati huo huo, nyamanyama za ujauzito husika zinabaki katika mfuko wa uzazi bila kutoka nje. Sita ni upotevu wa mimba changa unaojirudiarudia. Ni aina ambayo inatambulika pale mama anapopoteza mimba zaidi ya tatu mfululizo ambazo hazikufikia umri wa zaidi ya wiki 12. Aina hii ya upotevu wa mimba hutokea kwa asilimia ndogo sana ukilinganisha na hizo nyingine, na ndio maana endapo mama itamtokea tatizo mojawapo, inashauriwa endapo mama atapatwa dalili yoyote awai mapema hospitalini na asisubiri hadi pale ambapo ujauzito utamtoka. Dalili hizo ni kama vile anapoumwa sana na tumbo, mgongo na mwili wake kutokuwa sawa, ni vema haraka akawahi hospitalini ili aweze kupewa ushauri na matibabu kabla matatizo yote hayajamkumba. Na kwa yule ambaye tayari ujauzito umetoka, si vizuri akalificha jambo hilo, kwani laweza mpelekea hata kifo. Ni jambo jema kuomba ushauri hata pale anapohitaji kubeba mtoto mwingine, endapo huyo wa kwanza atakuwa ametoka kabla muda wake. Na kwa msaada wa kidaktari, kwa uchunguzi watakaoufanya utakuwa msaada kwa maendeleo bora ya mama mjamzito.